Mwanamke anayejitambua ni lulu. Mwanamke ambaye anajielewa ni zawadi kubwa sana. Lakini hii zawadi, anayejua kwamba hii ni zawadi sio mwanamke mwenyewe ila mwanaume aliye naye, mume wake ndiye anayejua kwamba hii ni zawadi, hii ni lulu ya. Sasa yeye mwanamke anakuwa hajui kwamba hii ni zawadi, lakini pia yeye mwanamke anakuwa hajui kwamba yeye ni mtu wa muhimu sana kwa mumeo mpaka mumewe atakapokuwa amemwambia. Sasa mwanamke lulu, mwanamke ambaye anaweza akaonekana ni zawadi kubwa zaidi, ni mwanamke anayejitambua. Mwanamke anayejitambua huwa anafurahiwa sana na mumewe. Mwanamke anayeweza kutofautisha nyakati, mwanamke anayejua muda upi wa kuongea na muda upi wa kukaa kimya, lakini mwanamke anayejua akae kimya kwa lipi, lakini pia mwanamke anayejua aongee lipi na kwa nini aongee. Sasa mwanamke wa aina hii huwa ni zawadi kubwa sana, lakini pia huwa ni mama bora, na kila mwanamke anatamani kuwa mama bora, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviishi vinaweza vikapelekea wewe kukosa thamani kwa mumeo na mumeo akajihisi mkosi kuwa na wewe. Serious kabisa. Yeah, unajua mwanaume kujihisi kuwa mkosi na mkewe, kuwa na mkewe, yani kuona mkewe kama ni mkosi kwenye maisha ni dakika chache tu. Ni dakika chache tu, na haya yote yanaweza kutokea kulingana na vile ambavyo mkewe anamchukulia kwenye maisha. Sasa ninazungumza na wanawake ambao wamedhamiria kuishi kwenye familia zao, lakini ninazungumza na wanawake ambao wamedhamiria kukaa kwenye viti vyao kama wanawake, wameamua kukaa kwenye viti vyao kama watu walioolewa. Sizungumzi na mwanamke ambaye anataka kumtawala mumewe. Sizungumzi na mwanamke ambaye kichwa chake kimebeba upuuzi binafsi ambao sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio dhambi wala sio matusi kukwambia upuuzi, kwa sababu upuuzi ni kitu chochote ambacho sio mpango wa Mungu na hakifurahishwi na mtu yeyote mwenye akili timamu. Kwa hiyo usije ukaninukuu vibaya kwamba labda nafanyaje. No, hata wanawake wenyewe wanajua kabisa kwamba hichi kitu ni cha kipuuzi na sipaswi. Hicho ndicho ninachokizungumza, na ninazungumza na mwanamke ambaye ana utimamu wa kifamilia, sababu mwanamke mwenye utimamu wa kifamilia ana enjoy kwenye maisha yake na mumeo. Lilia, yani iko vizuri yani. Hivyo tu. Na ukiwakuta wanawake kama hawa wana enjoy sana na hawapendi kuishi kwa makwazo, hawapendi kuishi kwa migogoro na waume zao. Lakini pamoja na juhudi zao za kutaka kuishi vizuri, wanajikuta wanakosea kama wao binadamu. Yeah, kwa sababu pamoja na juhudi zao zote, lakini wanajikuta wanateleza, ni binadamu. Wala hatutaki kuwashangaa, ni kwa sababu ni watu kama sisi wanaume pia. Sasa ninaongea na wanawake wa aina hii ambao juhudi zao kuishi vizuri na familia zao, juhudi zao kuwa mama bora kwa familia, juhudi zao kuendelea kufanya kuwa wanawake bora kwa waume zao, lakini pia kupitia hayo wanampendeza sana Mwenyezi Mungu. Ya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatamani kuona mwanamke ambaye anakaa nafasi yake vizuri kwa mumewe. Anatamani kuona na anafurahia kuona mwanamke anayejitambua na kukalia kiti chake vizuri. Nazungumza na wanawake kama hawa wenye juhudi za kutaka kuishi vema, lakini wanajikuta wanateleza. Sasa unapoteleza, namna gani unaweza kufanya mambo ya kuomba msamaha? Namna gani uweze kuomba msamaha? Mbinu gani uweze kuzitumia kuomba msamaha mumeo ili akuelewe kwamba umeteleza na hujapenda? Nimekuandalia mbinu 6 za kumuomba msamaha mumeo. Mbinu 6 za kumuomba msamaha mumeo. Sasa ninazungumzia na wewe mke, bebi wa mumeo, mahabuba wa mumeo. Sasa mbinu nambari 1 itakayokusaidia wewe kuomba msamaha, anapokuwa amekwazika, jishushe. Mumeo anapokuwa amekwazika, mama yangu, mke wa mwanaume, jishushe. Acha kwenda naye, usitake kila kitu unachotaka kuongea kieleweke, au ni kwa nini umepelekea wewe ukosee, uzungumze pale pale na nini. No, sikiliza, jishushe mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni chanzo cha utulivu. Mtoto wa kike ni chanzo cha kuvuta amani. Kwa hiyo cha kufanya, umeshajua amekwazika, umeshajua anawaka kwa ajili yako, Jishushe. Itakusaidia sana. Unapojishusha na yeye anashuka, anakufuata, kwa sababu hawezi kuongea kipindi hicho wewe umejishusha. Hawezi kuongea na kulopoka chumbani wakati wewe umejishusha, mtoto wa mama mkwe wake. No. Kwa hiyo unapojishusha unaiendea hatua inayofuata ambayo itakupeleka wewe kwenda kuhitimisha kuomba msamaha. Hatua inayofuata baada ya wewe kujishusha, mtoto wa mama mkwe, wa mumeo, sikiliza. Ya, uwe msikilizaji. Hatua ya pili. Sasa unapokuwa umejishusha, usiendelee kuongea, usiendelee kuongea ongea.